Anaweza kubaki 20, anaweza kwenda kule. Wakati ndio soka iko pembeni yetu. Maana mtu akiingia mwe mnamuonaje? Wote hapo mnao. Kuhusiana na vijana wenzangu, labda nini wafanye waweze kufika sehemu iliyokuwepo au zaidi ya sehemu iliyokuwepo. Mimi nafikiri kwanza kwenye kujua unataka kitu gani na moyo wako unataka nini. Kama unataka kuwa mwanamuziki, unataka kuwa mchezaji, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa daktari, kujua unataka nini na kuamini katika ndoto yako. Lakini kuamini tupu pia inakuwa haitoshi, lazima uifanyie kazi ndoto yako, ujitume sana, kama unasoma usome sana, uwe mbunifu, uheshimu watu wote, uwapende kila mtu, umuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua kila sehemu kuna kwenye riziki hapakosi fitna. Kila sehemu ambayo kuna kazi fulani na special ikianza kufanikiwa pia kila mtu naye anataka kufanya biashara na haizuiliwi. So kumuomba Mwenyezi Mungu na kuongeza juhudi, kutokata tamaa, kwa sababu ili ufanikiwe lazima ufanye kazi kwa juhudi kweli kweli na upambane sana. Kwa hiyo ukiwa mrahisi kuchoka hauwezi kufanikiwa. Nikikwambia tu kweli, mimi hapa napoongea na wewe nilikuwa na shoot video jana kuanzia asubuhi saa 4 mpaka asubuhi saa 12 ya leo. Nilipomaliza kushoot video nimerudi nyumbani, nimeegesha tu, nimegongewa ngongongo. Nimeenda ubalozini, nimetoka ubalozi wa Ufaransa, kutoka ubalozi wa Ufaransa nimekuja hapa. Yaani hapa nikivua miwani macho yangu ukinitazama hapa kama nimevuta bangi. Yaani mekundu kwa sababu sijalala. Kwa sababu ya kazi nafanya sana. Kwa ina maana vijana wenzangu pia huko, haijalishi uko katika step gani, haijalishi uko katika kazi gani, kwenye hatua gani, ila endelea kufanya kazi kwa bidii. Ile kazi unayoifanya ndio itakupandisha wewe daraja kila siku na kila siku. Lakini pia kuwa na nidhamu na kukumbuka sehemu uliotoka na kukumbuka na kuheshimu watu ambao wanakuwezesha. Kwa sababu mimi singeweza kufika hapa bila meneja yangu hapa Salami, bila Babtale, bila Mkubwa Fella, na nyinyi wa Tanzania, nyinyi mashabiki zangu. Kuna maana kwa namna moja au nyingine lazima niendelee mimi kuwa mnyenyekevu mbele yenu, lazima niendelee kufanya kazi zangu kwa bidii, lakini pia kuwaheshimu na kuwapenda. So hicho ni kinaweza kufanya mtu kafika mbali. Naamini kila kijana Mwenyezi Mungu kamwandikia, kila mwanadamu kaandikiwa fungu lake katika maisha, na hakuna mtu anaweza akakushusha au hakuna mtu anaweza akakukosesha riziki yako kama ameandika Mwenyezi Mungu. Cha muhimu tu fanya kazi kwa bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, jitume, kuwa mbunifu, mpende kila mtu na jitahidi sana kwenye maisha. Usikubali kuwa wewe ndio chanzo wa tatizo lolote. Jitahidi kuwa positive. Hata kama tatizo linakuja au mtu anakuletea tatizo, mwache yeye ndo aanze tatizo. Usiwe wewe kuwa chanzo cha tatizo, hapana. Ishi katika positive way na Mungu atakusaidia. Naam.
Safi kwema? Kama kawaida. Ah, nilikuwa sinema. Nani haya?